Kisugu, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hivi sasa anaonekana kuwa na furaha kweli kweli kutokana na timu yake kufanya vizuri katika michuano ya CAF. Kisugu, habari yako?
Habari njema, tunamshukuru Mungu kabisa.
Mzima wewe?
Kama nyinyi jinsi ambavyo mlivyokuwa waandishi wa habari, nikiwaona naona kwamba mna afya njema na ndio maana mmeamka katika mchaka mchaka wa kazi. Lakini kikubwa naona sura zenu zina bashasha kwa sababu moja ya timu pendwa ambayo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kufanikiwa kutinga robo finali ya shirikisho barani Afrika. Lakini huwaga nasemaga siku zote haki itaendelea kusimama na batili itaendelea kufanyaje? Kuonekana. Haki ya msingi imeonekana, batili imeonekana. Waandishi wa habari nanyi pamoja na wachambuzi kwenye nchi hii, hamkutaka kutupa haki wana Simba, mlitudharau na mkatengeneza principle ya kuonyesha kwamba sisi timu ndogo. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana wamekwenda kupambana, wameonyesha spirit ya hali ya juu, wamekwenda kuonyesha ubora wa Simba, na hivi sasa Watanzania tunaongea lugha moja tu kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Nendeni mkawaambie Yanga, nendeni mkawakumbushe Dar es Salaam Young Africans hawahitajiki kuonekana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ule uwanja haukuwekwa kwa ajili ya ligi, ule uwanja umewekwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Waambie wakipita wapite tu kwenye daradara, waache Simba waendelee kujitanua katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu ndio wawakilishi pekee waliobaki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana ya nini? Ya CAF. Tunaamini mchango mkubwa wa serikali unaotolewa. Nasi kama Watanzania tunahitaji kutoa mchango mkubwa katika nchi yetu. Nasi kama Simba tuna umuhimu wa kutoa mchango mkubwa katika nchi yetu. Leo hii tumechukua zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Maana yake unakwenda kuizungumzia dola 440,000 hiyo. Maana yake pesa ile lazima tunakwenda kulipa kodi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu Yanga wasaliti wa nchi wameshindwa kuichangia nchi kwa kutumia kodi kupitia katika pesa ambazo zingepatikana. Maana yake wangeingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna dola 900,000 brother. Bilioni 2 na milioni 200 wameikosa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa goli hili
Nyinyi mmeshinda mawili.
Yes, tumeshinda mawili. Na tunawaambia katika mpira hakuna kugawana. Laiti ingekuwa maisha ya kawaida tungegawana. Wao tungewa pamoja na sisi tungebaki na nini? Moja ambayo wangewafuzu kwenda wangefuzu kwenda katika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Robo finali sio kama mate kila mwanadamu anayo katika mdomo.
Robo finali?
Sio kama mate ambayo kila mmoja anayo katika mdomo. Robo finali kuingia ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, kazi ambayo inafanywa na wanaume, haifanywi na wavulana.
Klabu bingwa wale wametolewa klabu bingwa.
Kwenda robo finali klabu bingwa anakwenda mwanaume. Mwanaume yule ambaye aliyekamilika, endi mvulana ambaye maisha yake anamtegemea mama, anamtegemea baba, kula nile uweze kwenda kushiriki robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Uwezi. Na kufika ukubwa wa mashindano yale, nendeni mkaulize Dar es Salaam Young Africans, wametupa jina sisi tunaitwa mwaka robo kwa sababu wamejua kwamba kucheza robo ya klabu bingwa barani Afrika inatakiwa wanaume waliokamilika.
Kisugu, Young Africans wanakwambia wao katika kombe hilo la shirikisho tayari wameshafika katika hatua ya fainali. Je, nyinyi mtaweza?
Umri wako na namna ambavyo ulivyonioji siwezi kushangaa. Lakini pili, unaonekana wewe ni mvivu wa kusoma historia. Laiti ungekuwa si mvivu wa kusoma historia usingeniuliza hilo swali.
Wenzenu wamefika fainali Kisugu.
Rejea kwenye kumbukumbu, rejea kwenye historia. 1993 sisi tumeshacheza finali. Na moja wa mashahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyowaita Yanga wakati walipompelekea medali, aliwaambia si timu ya kwanza kucheza finali katika mashindano yanaandaliwa na CAF. Alisema kusema hapa kimya. Acheni kuwapotosha.
Anasema enzi hizo ilikuwa wanacheza peku, kwani ilikuwa haina mvuto.
Brother, 93 nani anacheza peku? 1993. Nani anacheza peku? 1993. Sio kweli. Na haya maneno yenu waandishi, nyinyi ndio watu wabaya kwa Dar es Salaam Young Africans. Leo mimi nasema na nimwambie Ally Kamwe, adui wa kwanza wa Dar es Salaam Young Africans kuto kupata maendeleo katika mashindano makubwa ni waandishi pamoja na wachambuzi wa nchi hii.
Kwa nini?
Waandishi na wachambuzi katika nchi hii ndio mliwaaminisha watu ya kusema Yanga na pointi 4 anakwenda, Simba na pointi 9 hawezi kwenda.
Hali ya kuwa Yanga wakati huo ana pointi 2, mechi 2 na Simba na mechi 2. Hali ya kuwa Yanga mechi moja anakwenda kucheza ugenini na Simba mechi moja anakwenda kucheza ugenini. Mkaiaminisha jamii kwamba mwenye pointi 9 hawezi kwenda, lakini mwenye pointi 4 anaweza kufanyaje? Kwenda. Maana yake nyinyi ndio mnatengeneza taswira ya Yanga kujiamini, kujiona wao tayari wameshafuzu kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, sasa hivi video ambayo imesambaa mtandaoni na imesambaa sana ni ya kwako wewe. Umefanya mahojiano na Kajenjere. Lakini kuna clip inapoanza unaonyesha ile umefungulia sauti ya Ally Kamwe. Hiyo ndio clip ambayo imekuwa gumzo sana, lakini namna ambavyo watu wanadai, wewe uliona nini kuzungumzia kwamba Yanga hawatafika robo finali ama hawatavuka? Na ulizungumza ukasema ilichoongelewa toka mwanzo kwamba timu moja tu ndio itakayokwenda.
Mimi nilifanya analysis kwa sababu mtu wa mpira. Na bahati nzuri watu wengi hawajui, lakini mimi nimesoma mpira na cheti ninacho. Na kocha wangu Mohamed Mwamaja almarhum, waandishi wachache hapa sijui kama mnamfahamu.
Wewe umesomea masuala ya mpira kumbe.
Nilifanya analysis mapema baada ya kutoka makundi, nikasema Yanga atoboi. Nilisema sikusema? Waandishi.
Ulisema clip si ndio hiyo inasambaa
Nilisema sikusema? Kwa sababu nilifanya analysis, nilijua ukubwa wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu zilizopata bahati ya kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Baada ya kufanya assessment vizuri Yanga, nikaamini kwamba Yanga uwezo wa kutoboa hana. Lakini wakati nasema waandishi wa habari mliniona mimi kituko. Leo mmejaa ofisini kwangu kutaka kuniuliza kwa nini nilisema mapema. Nilisema mapema kwa sababu nilijua ukubwa wa mashindano, aina ya Yanga hawezi kutoboa katika yale mashindano. Aina ya timu Yanga waliosajili. Kuna muda kodi nikupeni. Mpongezeni sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
kwa nini
90% wanapambana nje ya uwanja kuhakikisha timu yao inapata mafanikio.
nje ya uwanja? Sasa hapo unamaanisha nini kwa ambaye anakutazama afu atakuwa hakuelewi kwamba wapongezwe viongozi wa Yanga kwa namna wanapopambana nje ya uwanja?
Na hii ukitaka kujua ushahidi, Dar es Salaam Young Africans mwaka jana wanachukua ubingwa wa ligi ya NBC, kocha wao akiwa Gamondi, wachezaji walienda kumbeba nani kati ya Gamondi na Engineer?
Lakini huo ubingwa wewe ulikataa.
Sema lakini mimi nimeuliza swali, msitaki kukimbiana hapa. Tutachafuana sasa hivi, nitakukimbizeni hapa, msije tena ofisini kwangu. Twende step by step, hatua kwa hatua. Swali nimeuliza, Dar es Salaam Young Africans wanachukua ubingwa wa NBC, kati ya Gamondi na Engineer Hersi nani alibebwa?
Bana, kuna mtu kakujibu, lakini ubingwa uliukataa ule.
No, usiende kwenye lakini. Usiende kwenye lakini. Mimi ninavyozungumza nazungumza kwa vigezo.
Mimi bana sina kumbukumbu nzuri.
Waandishi kama mnaogopa msije kunioji kwa sababu mimi nanyosha. Mimi Yanga nawaambia kwa sababu ni watani zangu na waweza. Nyinyi lakini msiwaambie watakununieni, watakufukuzani kwenye place, niacheni mimi. Maana yule Ally Kamwe ananongwa ujue.
Lakini huo ubingwa ndio uliukataa wewe wa msimu uliopita.
Na ndio kweli, na ndio maana nikasema ule ubingwa siwezi kwa sababu namna ulivyopatikana mimi nilikuwa naujua.
Na kwa
Ndio mabingwa pekee duniani wanapata ubingwa mechi zao mbili kadi zinafutwa. Brother, ngoja niwaambie waandishi wa habari, niwafundishe au niwakumbushe.
lakini hii kuna mpira Kisugu, kuna mpira hii ya kufuta kadi si inatokea ipo hata Ulaya.
Ubingwa, mtu anapokwenda kucheza klabu bingwa, nini maana ya klabu bingwa?
Klabu bingwa ni zile klabu mabingwa wa nchi kwenye ligi zao.
Tunakubaliana hilo? Kuna mashindano makubwa yanaweza kapita klabu bingwa kwenye bara la Afrika upande wa vilabu.
Kwa Afrika hakuna zaidi ya mashindano ya ligi ya mabingwa.
Yale mashindano yakizungumza wanakwenda kucheza wanamume waliyekamilika kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio wavulana, mtu anakula kwa mama yake akiamka akacheza yale mashindano.
Si walifika robo finali lakini msimu uliopita.
Fluke.
Wakaondolewa na Mamelodi.
Fluke. Fluke. Fluke.
Wakaondolewa na Mamelodi kwa
Fluke. Fluke kwenye football ipo. Yanga mwaka jana walifika katika mashindano kwa fluke.
Sio kwa ubora.
Lakini
Sio kwa ubora.
wamefanyia figisu kwenye
Vyovyote inavyokuwa kwenye football, waandishi mnakubali fluke ipo au hamna?
sawa.
Ngoja usikimbie, sawa, twendeni taratibu. Mbona nyinyi mnataka step, twendeni step by step. Step by step. Najua nyinyi waandishi wanadamu kama mimi, najua mna hisia, wengine watakuwa na furaha, wengine watakuwa wanaumia, lakini kwa sababu mshakwenda kusomea kazi yenu hii ya uandishi, kuweni wavumilivu. Twendeni step by step. Mnakubaliana kwenye mpira kuna kitu kinaitwa fluke.
ndio.
Kinatokea katika kipindi gani kwenye timu?
Ila Yanga nao walifanyiwa goli lile la Mamelodi Sundowns.
Mimi nazungumzia fluke. Mwandishi unafahamu maana fluke? Mko kimya?
Nakusikiliza wewe hapo.
Yanga mwaka jana iliwabeba fluke. Mtu mwenye mwendelezo ni Simba. Champion League robo finali mara 5 mfululizo.
Shirikisho barani Afrika robo finali mara mbili. Uko kleti 5 jumlisha 2 na kwa ngapi? 7. Ni vilabu vitatu pekee vimefanya kwenye bara la Afrika. Vilabu vitatu pekee vimefanya kwenye bara la nini? La Afrika. Sio kama mnanielewa vizuri. Leo mnaichukuliaje Simba? Mnaizungumziaje Simba?
Sikashinda
Leo nyinyi waandishi, anakuja kukufundisheni Ally Kamwe. Dogo wangu maskini, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yule.
kutufundisha nini?
Anakuambieni kwamba ukisikia klabu imeshika nafasi ya 5 kwenye bara la Afrika, hiyo klabu bora. Na alisema sisi tunakwenda kushika nafasi ya 5, tutakuwa bora katika bara la Afrika. Tunakwenda kulima kile kichaka cha Simba tulichojidaia kujiona wao wakubwa. Swali waandishi, nisaidieni. Kati ya Simba na Yanga klabu ipi kubwa na bora katika bara la Afrika? Ala la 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 la.
Kwa sasa kwenye msimamo Simba yuko juu ya Yanga.
Nyama za kulia ndio kilimwengu.
Kwa sasa kwenye msimamo Simba yuko juu ya Yanga.
Kaa utulie ushukuru Mungu.
Eh bana Kisugu, hii kauli yako ambayo uliitoa ya kwamba Ally Kamwe atakuwa anafurahia Yanga kutolewa kwa sababu yeye ndo alisema itafuzu tu timu moja.
La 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 la. Siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi naamini uwezo wa Ally Kamwe kwenye ukochi. Ally Kamwe alifanya analysis kama nilivyofanya mimi. Na ndio maana akakwambieni waandishi wa habari, klabu itakayokwenda robo finali katika mashindano ya shirikisho yanayoandaliwa na shirikisho ni moja tu, aidha Champion League au shirikisho. Katumia neno au, katenga. Wewe mwanaisha, mbona unatoka machozi vipi?
Naumia.
Yanakuumiza maneno?
Eh.
Pole, ndo mambo. Ogopa sana kwenye maisha, nikupe usia mmoja. Kuwa makini sana kwenye kuchagua. Ukifeli kwenye kuchagua ndio umefeli kwenye nini? Kwenye maisha.
Kwani
Ali anasema aidha, neno la kifundi hilo la kitaalamu, aidha klabu bingwa au, maneno mawili tu, shirikisho. Ali alifanya analysis, alijua Simba ndio timu ambayo itaqualify katika mashindano ya shirikisho. Sasa leo tumpongeze tusimpongeze? Na Ali alijua namna upambanaji wa Yanga hawawezi kuvuka. Wewe usitegemee kwenda kumfunga Mwarabu MS Alger. Kambi unaifanya Ijumaa kwa mkia Jumamosi.
Kisugu.
Kisugu, ina maana hiyo kwamba Ally Kamwe alitoa kodi, alishajua mapema kwamba wao hawatoboi.
Aliona maandalizi ya timu yake.
Ally Kamwe.
Sasa wewe unataka kwenda mfunga MS Alger, unataka kwenda kuchukua 2 billion point 2, unataka kwenda kushika nafasi ya 5 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Kempu unaiweka Ijumaa kwa mkia Jumamosi. Kocha wao anaitwa Saidi, wewe kuna mzungu anaitwa Saidi.
Sead Ramovic. Sead Ramovic,
Saidi
Ina maana hawakai kambini.
German Machine.
Ijumaa.
Kisugu, mimi nakuja kwenye kauli ya kocha wa klabu ya Yanga. Nataka mtazamo wako kama mwanasoka, kama mtu wa mpira, lakini kama mtu ambaye ni mdau ambaye unatazamwa sana, unawakilisha wengi. Kauli ya kocha Sead Ramovic baada ya kumalizika mchezo wao wa Yanga na MC Alger kwenye press conference, walimu huwa wanaitwa pale, wanatakiwa watoe tathmini na wanaweza kuulizwa kilichopelekea timu yake ikapoteza mchezo ama kwa nini hakupata ushindi. Sead Ramovic alisema moja kati ya sababu za Yanga kushindwa kufuzu hatua ya makundi kwenda robo finali, alizungumzia udhaifu. Hii ni kauli ambayo alitoa kocha Yanga kwamba udhaifu wa ligi ya Tanzania, ambapo akasema ligi ya Tanzania ni ndogo tofauti na ligi kama, akatolea mfano ligi ya Algeria, South Africa, Misri na kuna baadhi ya nchi kocha akazitaja. Hii kauli imempelekea mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa Tanzania, tunazungumzia TFF, Oscar Milambo, ilibidi azungumzie baadhi ya walimu, lakini mimi nimemsikiliza kocha Juma Ramadhani Mgunda, yeye pia alitolea ufafanuzi kauli ya kocha Sead Ramovic kwamba amefeli kwa sababu ligi ya Tanzania ni dhaifu kulinganisha na ligi alizozitaja kama South Africa, Misri na Algeria. Wewe kwa mtazamo wako kwanza, kwa uchache tu kwanza, kauli ya kocha iko sahihi na haiko sahihi? Na kama iko sahihi ufafanue, afu tutaendelea.
Kwanza baada ya kusikia ile kauli niliamini 100% Saidi hakutakiwa kuwepo katika klabu Dar es Salaam Young Africans ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anaitwa Sid.
Wewe mbona unanipangia majina ya kusema? Saidi hakutakiwa kuwepo. Na moja kubwa, kwa nini nasema hakutakiwa kuwepo? Yeye alijua ligi dhaifu. Kwa nini kwanza alikubali kuja kufundisha katika ligi dhaifu?
Maana yake kama ligi dhaifu na yeye mwenyewe dhaifu. Lakini cha pili, anakuja kuzungumzia udhaifu wa ligi baada ya Yanga kupata matokeo mazuri, matokeo mabaya.
Mabaya.
Maana yake yeye ameferi, ndio anakuja kutaka kuaminisha watu kwamba tuna ligi. Mwambieni Saidi,
Si drama of anaitwa.
Afrika na nchi 58 wanachama wa kafu. Kwenye nchi 58 kwenye wanachama wa kafu, ligi ya Tanzania ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ligi ya Tanzania ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Maana yake kitaalamu kwenye top 10 sisi tumo. Ametukosea. Na naamini kwa kauli hizi, kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi hawezi akamwacha Saidi kuendelea katika Dar es Salaam Young Africans.
Huo sasa uchonganishi Kisugu. Huo sasa uchonganishi Kisugu.
Kwanza amedhalilisha ligi yetu, lakini pia amejidhalilisha yeye mwenyewe kupitia timu yake, kuona kana kwamba engineer amemleta kocha dhaifu kwenye ligi dhaifu.
Kwa kama unamchongea.
Kasema yeye, na wewe umekuja kunihoji mimi, umeniambia mimi nitoe maoni yangu. Kama ukupaswa kutaka kutoa mimi maoni yangu, ungezima mic yako, usingeniuliza. Leo hii Saidi, kocha wa Yanga, amekwenda kuonyesha mpaka udhaifu wa engineer.
Kivipi? Kivipi?
Kama ligi dhaifu, kocha aliyekuja kufundisha dhaifu, management iliyomchukua itakuwa nani?
Kisugu labda hapo.
Wewe lete mic huko Rashidi, wewe Rashidi, tunachogombana mimi naweka njenjele ndio hapo. Mbona unapenda kukimbiza mic?
Mike hii hapa Kisugu, Mike ipo.
Nchi hii kuna mwalimu aliondoka kwa sababu ya kuwadharau Yanga. Viongozi wa Yanga wakaenda kuchukua hatua wakamuondoa. Leo hii mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko Tanzania, amedhariwa Tanzania, na mimi naamini ni Mtanzania halisi. Anakubali vipi kuvumilia kuona ligi ya kwake inadharauliwa na kocha ambaye aliyemleta?
Si ndio na
Kocha ambaye hana game plan, 90 minutes timu inatakiwa goli moja, watu wanaamua kuzuia, watu wanazuia, alafu anakwenda kujificha kwenye kisingizio cha kusema tuna ligi dhaifu. Nendeni mkamwambia kocha Yanga, ligi yetu ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Mimi naamini ubora aliokuwa nao Arafati, kiongozi wa Yanga. Mimi naamini ubora aliokuwa nao injinia, kiongozi wa Yanga. Mimi naamini ubora uliokuwa na wajumbe wa Yanga kina Alex Ngai. Katika hili hawezi kumvumilia kocha wa Yanga kubaki Dar es Salaam Young Africans, amekwenda kuidhalilisha nchi pamoja na ligi yetu.
Sawa Kisugu, si ndio?
Sijamaliza mimi.
Hujamaliza bana. Sawa.
Sijamaliza.